Maisha yote aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija, hakuna hata siku moja imethibiti kwamba aliwahi kumsimanga kuhusu pesa. Hata siku amwambia, wewe umekuja hapa na rambo, wewe mwenyewe si nimejua mimi nilikufadhili, ulikuwa mfanyakazi wangu na nini, hata siku moja. Na bado alikuwa anamhudumia chakula, mavazi, kila kitu. Mtume alikuwa akosi kitu, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki baada ya kufa Bi Khadija kwa miaka mingi, alikuwa hamsahau Bi Khadija radhiallahu anha. Mpaka Aisha akawa anaona wivu kwamba unamkumbukia nini maiti aliyofariki miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu ya yule mama alivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima. Lakini dunia tulionayo sasa hivi, hususan kwenu nyinyi kina mama, heshima kwa ume zenu inakwenda kwa pesa. Anayo kazi, ajira nzuri, heshima inaongezeka. Amesimamishwa ajira, hali sio mbaya, nyumbani hakueleweki, heshima inapungua. Kwa nini? Kipato kimepungua. Unapima heshima ya mume wako kwa kipato ulichonacho, makosa. Niambia baba fulani bwana, mimi siwezi kukaa kwenye mtaa huu bwana. Sasa mke wangu mimi sina uwezo kulipa kodi huko unapotaka kwenda sijui wapi, sasa mimi nitatoa. Wewe unaona neno jepesi sana, lakini neno lile linamfanya mwanamume siku tatu asilale.